Ndugu mtazamaji, tunapenda kukutaarifu kwamba huduma ya Radio Safina imekuandalia maombi maalum kabisa ya maombolezo makuu ya kumrudia Bwana na kuirudisha Tanzania mikononi mwa Bwana Mungu wa misingi ya Israeli. Na maombi haya ni kongamano kubwa kabisa ambalo litafanyika Jumamosi hii katika uwanja wa magereza hapa jijini Arusha kuanzia asubuhi. Na lengo la kongamano hili ni kurudi katika misingi halisi ambayo misingi hiyo inabeba ujumla wa maisha yetu. Nikisema ujumla wa maisha yetu ni kwamba mwanadamu anaishi kulingana na mazingira pia aliyowekewa na Mungu. Mwanadamu ili aishi pia anapaswa afanye kazi, anapaswa awasiliane na jamii ambayo inamzunguka. Sasa kuna mambo mengi ambayo yapo kwenye jamii, mojawapo ikiwa ni pamoja na mwanadamu huyu utakuta kwamba maadamu anaishi, utakuta katika kuzaliwa kuna hatua mbalimbali ambazo mwanadamu anapitia. Kama ni mtoto utakuta kwamba kuna kipindi cha umri wa kwenda shule, kuna kipindi cha umri wa kutafuta kazi, kuna kipindi cha umri wa kuoa na kuolewa, na ujumla wa maisha yake mpaka hesabu ya siku zake itakapotimia hapa duniani. Lakini tunapoangalia tunaona jinsi ambavyo maisha ya mwanadamu hayaendi vile ambavyo Mungu alikusudia aende. Utakuta kwamba kwenye jamii kuna malalamiko mengi, watu wanalalamikia maisha. Hata kama mtu anafanya kazi, lakini utashangaa kwamba analalamikia maisha magumu. Mtu anafanya kazi lakini anasema maisha magumu. Mtu yuko kwenye ndoa lakini analalamika ndoa ni ngumu, na unakuta kwamba labda pengine anavumilia ama wanavumiliana kwenye ndoa. Utakuta kwamba kama ni mabinti na wao wanapata shida sana kuingia kwenye ndoa, vijana na wao vile vile wanapata shida kuingia kwenye ndoa. Imekuwa kama ni janga kubwa sana, kwa sababu unakuta kwamba vijana wapo, mabinti wapo, lakini vijana wanalalamika hawajaoa, mabinti wanalalamika hawaolewi. Tatizo linakuwa wapi? Ukija kwenye upande wa elimu unashangaa kwamba mtu anasoma sana na lakini hafikii mwisho mzuri kwa elimu aliyoipata. Mtu amesoma kweli, lakini unashangaa kwamba anamaliza vibaya sana, ama elimu hiyo hiyo inakuwa sababisho la mateso anayoyapitia, kwamba kitendo cha kusoma basi inakuwa ndio pigo lake, inakuwa ndio pigo lake. Unashangaa kwamba ndani ya familia yule ambaye anasoma unakuta kwamba ndiye anayeandamwa na matatizo, ndiye ambaye anakutana na mapigo. Kumbe ni kwa sababu misingi fulani iliwekwa ambayo inadhibiti na kuzuia kwamba kwenye ukoo huo ama kwenye familia hiyo hawaruhusiwi watu kusoma. Ile misingi inawezekana kwamba wa mababa waliotangulia waliiweka kwamba wao hawatasoma, wao watakuwa wafugaji, wao watakuwa wawindaji na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo wameweka maisha yao katika mfumo fulani kwamba wao watajishughulisha na mambo hayo. Sasa leo unapokuja wewe sio mtu wa ofisini, unataka kuwa ofisini. Wewe sio watu wa kusoma, unataka kujiweka kwenye upande wa elimu. Ile misingi, maana tunaposema misingi ambayo waliweka inaambatana na roho fulani. Kwa zile roho zinainuka sana kupambana na mtu, na zinapambana katika mazingira ambayo mtu huwezi kugundua kwamba ni kitu gani kinakupiga. Utashangaa tu kwamba kama mtoto amesoma, unashangaa kwamba huyo huyo anaweza kaugua ghafla akafa. Mtu ndio amegraduate, unashangaa kwamba tayari unakuta kwamba anapatwa pigo, anakufa ama anapata ugonjwa ama anachanganyikiwa. Sasa tukija kwenye upande wa jamii, kwenye upande wa afya, utashangaa kwamba kuna magonjwa mbalimbali ambayo yanaandama familia. Unakuta kwamba watu wanapoteza maisha, na wakati mwingine unakuta kwamba ni magonjwa ya kurithi, magonjwa yanayofanana na vitu vingine kama hivyo. Sasa hayo yote ukiyajumlisha yanakuja mahali tunasema kwamba hakuna amani kwake anayetoka wala anayeingia. Unajua, ukisoma neno la Mungu katika ni Mambo ya Nyakati sura ya 15 mstari wa 5, sura ya 15 mstari wa 5, neno la Mungu linasema, tuanzie mstari wa 3. Basi tangu siku nyingi Israeli wamekuwa hawana Mungu wa kweli. Naomba unoti hiyo. Wamekuwa hawana Mungu wa kweli, wala hawana kuhani afundishaye, wala hawana torati. Lakini walipomgeukia Bwana Mungu wa Israeli katika msiba wao na kumtafuta, akaonekana kwao. Hata na zamani zile hakukuwa na amani kwake atokaye wala kwake aingiaye, ila fadhaa kubwa juu yao wote wakao katika nchi.
Wakavunjika vunjika, taifa juu ya taifa na mji juu ya mji, kwani Mungu aliwafadhaisha kwa shida zote. Sasa ukiangalia maneno ya Mungu yako wazi kwamba kuna kipindi ambacho Israeli walimwacha Mungu wa kweli. Mungu wa kweli ni yupi? Ni Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Maana huyu Mungu aliingia agano na Ibrahim kwamba atakuwa Mungu wake pamoja na uzao wake na vizazi vyao hata milele. Sasa walipotoka wakamwacha huyu Mungu wa kweli, matokeo yake kama tulivyoona, kulikuwa na fadhaa kwake anayeingia na kwake anayetoka, kukuwa na amani. Kwa maneno mengine, kwenye kazi zao, kwenye biashara, kwenye kilimo, kwenye ufugaji, kwenye ndoa, kwa mabinti zao, kwa vijana wao, kwenye elimu na afya, hakukuwa na amani. Manake hawako vile ambavyo Mungu alitaka wawe, hawaishi vile ambavyo Mungu alitaka waishi. Lakini neno la Mungu linasema kwamba walipomgeukia Bwana Mungu wa Israeli, na yeye akaonekana kwao. Ninachotaka nikueleze kwamba dunia nzima kwa ujumla watu hawamwabudu Mungu wa kweli, hata kama wanaabudu. Yuko Mungu mmoja ambaye ni Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo, ambaye yeye ndiye Mungu mwenye njia zetu katika kila maeneo ya maisha, iwe ni ndoa, iwe ni kazi, iwe ni biashara, iwe ni kilimo, iwe ni ufugaji, iwe ni wachimbaji wa madini, wavuvi, na kila eneo. Kama unataka afya yako ikae vizuri na mambo mengine, yuko Mungu pekee ambaye ana njia ya kila mtu ya mafanikio. Tukiwa kinyume na huyo Mungu, ikiwa ni taifa likawa kinyume na huyo Mungu kwa namna moja ama nyingine, ama kuabudu miungu mingine, kufuata miungu mingine kama Israeli, ambapo kipindi hicho walimwacha Mungu wa kweli wakaabudu miungu mingine, Mungu anasema aliwafadhaisha. Kwa lugha nyingine, na sisi anatufadhaisha. Haya yote ndiyo yanayotupelekea tuwe na kongamano la maombolezo makuu Jumamosi hii tarehe 21 mwezi wa 12 mwaka 2019 pale katika uwanja wa magereza hapa jijini Arusha. Tunaenda pale kuomboleza kwa ajili ya misingi iliyoharibika, misingi iliyowekwa ikaharibika. Hiyo misingi ilitutoa kwa Mungu na tukageukia miungu mingine. Na mara nyingi Mungu anajitaja yeye kama mume na anawataja watu wake kama mke. Yaani uhusiano wa mume na mke ndio uhusiano ambao Mungu alikuwa anautaka kati yake na watu wake. Mahali pengine pia Mungu anajitaja kama baba na watu wake kama watoto, akitaka ule uhusiano wa baba na watoto uwe ndio uhusiano kati ya yeye na watu wake. Lakini pia Mungu ni muumbaji na walioumbwa ni viumbe. Sasa kilichoumbwa hakiwezi kujifanyia mambo yake, lazima kifanye mapenzi ya yule aliyekiumba. Kwa tumetoka kwenye lengo, tumetoka kwenye mstari, kuanzia ngazi ya taifa, ngazi ya kabila, ngazi ya ukoo, ngazi ya familia na ujumla wa mazingira yetu. Kwa lengo la kongamano hili sasa ni kuturudisha kwenye misingi. Tunapokuja pale kwenye uwanja wa magereza Jumamosi, tutaomboleza kwa ajili ya misingi ya watoto, misingi ya watoto iliyoharibika. Unashangaa kwamba kuna matatizo mbalimbali ambayo yanawakabili watoto. Watoto wanaharibikiwa, wanafuata njia zao wenyewe, wazazi wanalalamika, mpaka wengine wanajuta kwa nini waliwazaa. Lakini pia unashangaa kwamba ule msingi wa watoto hata wakati wanazaliwa, unashangaa kwamba kuna uharibifu mwingi, wengine wanapoteza maisha, wengine unakuta kwamba mimba zinaharibika, wengine wanazaliwa premature, lakini unakuta kwamba wengine wanakuwa na matatizo mbalimbali pamoja na mitindio ya ubongo na vitu vingine. Kwa hiyo hawi vile ambavyo alikusudiwa awe. Kwa hiyo tunaombolezea hapo, tutaombolezea misingi kwa upande wa mabinti zetu. Sasa hivi nimekuambia kwamba imekuwa kama ni janga, unakuta kwamba mabinti wanalalamika, wanahitaji kuingia kwenye ndoa lakini hawafikii hayo malengo, ama wakiingia unakuta kwamba hawaingii kwa usahihi ama hawaingii kabisa. Na kuna wengine hata akimtambulisha tu mwenzi wake mtarajiwa, yani mume mtarajiwa au mke mtarajiwa, lazima apate mapigo, lazima apigwe, lazima afe, ama itokee tu msukosuko. Tunaombolezea pia eneo la vijana, tutaombolezea eneo la wababa na eneo la wamama, tutaombolezea eneo la mabinti, tutaombolezea eneo la wazee na tutaombolezea eneo la wajane na yatima. Alafu tutaombolezea kundi la wafanyakazi na wasio na kazi, kwa sababu kuna watu wanafanya kazi lakini hawapendi, wanafanya tu ili mradi, wanasema kwamba kazi ni kazi, bora mkono uende kinywani. Lakini Mungu alikuwa ameweka utaratibu na kuhakikisha kabisa kwamba kila mtu aliyekuja duniani anaishi maisha yale ambayo Mungu aliyaweka. Kwa hiyo ilipaswa kwamba mtu anafanya kazi huku anaipenda, huku anaifurahia, lakini watu wanafanya kazi huku wanaomboleza, wananung'unika, wanalia na mambo mengine kama hayo. Lakini pia tutaombolezea eneo la wafugaji, wavuvi, wachimbaji wa madini na wauzaji wa madini, lakini pia eneo la wafanyabiashara na maeneo mengine yote kwenye jamii.
Eneo la ndoa tutaliwekea pia uzito. Eneo la ndoa tutaombolezea kwa ajili ya ndoa za Watanzania na hata wasio Watanzania. Lakini pia upande wa wanafunzi wako likizo, na wanafunzi wetu tusipoombolezea huu msingi wa elimu, utashangaa kwamba tunasomesha watoto sana, lakini matunda ya ile elimu hayapatikani. Lakini sio swala tu la kuwasomesha, kuna wengine wanapingwa hata kabla ya kuingia kwenye elimu. Unashangaa kwamba vita inakuwa kali sana, mzazi anasuguana na mtoto kumwambia kwamba kwa nini uendi shule, mtoto naye anakuwa mkaidi, mjeuri, lakini sio kwamba anapenda. Kuna misingi ambayo inapambana kumkatalia kwamba huruhusiwi kusoma. Haya mambo yako kwenye jamii. Hata kama mtu anataka maendeleo, unaweza ukashangaa kwamba mtu ana fedha anazo, alafu anataka kujenga nyumba nzuri, unashangaa kwamba anakutana na mkiki mkiki, msuko msuko. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna misingi ambayo inamrudisha nyuma, inatamani arudi kule kule ambapo mababa zake waliishi, nyumba walizozijenga zamani, zile nyumba za udongo, madirisha kidogo, yani zile za asili. Sisemi kwamba ni mbaya, kwa sababu zilikuwa kwa wakati huo, lakini sasa kama mtu anataka maendeleo kwa sasa, anatoka kwenye kile kiwango fulani, anataka kuwa kwenye kiwango kingine na uwezo anao, lakini unashangaa kwamba anapingwa. Kuna watu wanajenga nyumba ile anahamia anakufa, ama anajenga nyumba anashindwa kumalizia na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo hayo yote yamekuwa ni matatizo mengi ambayo yako kwenye jamii. Lakini wana wa Israeli, ambapo neno la Mungu linasema kwamba kwa mtini tujifunze, yani tujifunze kwao, ambao wao ni mzaliwa wa kwanza wetu sisi. Wao kuna kipindi ambacho walipoona mambo hayaendi, walichukua hatua na wakajinyenyekesha katika mto Ahava. Lengo ilikuwa ni kutafuta njia iliyonyoka kwa ajili yao wenyewe, kwa ajili ya mali zao na kwa ajili ya watoto wao, kwa ajili ya watoto wao na kwa ajili ya mali zao. Ifike mahali taifa kama taifa tuchukue muda kama wana wa Ninawi, ambao kipindi kile cha Yona Mungu alipotuma ule ujumbe mara ya kwanza, mara ya pili. Mara ya kwanza Yona alikataa, lakini mara ya pili Yona alipokubali na alipofikisha ule ujumbe, agizo lilitoka juu kwa mfalme, akasema Ninawi waomboleze, wavae nguo za magunia, na mpaka wanyama, kila kitu kilifunga, yani hata wanyama hawakupewa chakula, naamini hata watoto hawakupewa chakula, wote waingie kuomboleza kwa habari ya uangamivu mkubwa ambao Mungu alikuwa ameukusudia. Leo unaweza ukaniambia kwamba kwani Mungu anataka kuleta uangamivu? Wakati mwingine nataka nikueleze kwamba Mungu anaweza asilete uangamivu ule wa wazi wazi wa kuonekana, lakini matokeo ya maisha watu wanaoyaishi yakawa ni uangamivu tosha. Kwamba kama mtu anaishi maisha ya mateso, anasema kwamba bora ningekunywa sumu, anasema bora ningejiua, anasema kwa nini Mungu alinileta duniani. Kama mtu anajutia ndoa yake, kama mtu labda kwenye eneo la magonjwa anateseka kwa ajili ya magonjwa, kwa nini huo unatosha kabisa kuwa ni uangamivu. Kwa hiyo usitegemee mpaka mvua zinyeshe zile za kipindi cha Sodoma na Gomora, labda kipindi cha nini, vipindi mbalimbali ambavyo vimepita vya maangamivu ambayo yaliruhusiwa, ndio useme kwamba sasa Mungu ameruhusu maangamivu. Hapana, wakati mwingine mtu anaweza akaishi hapa duniani, anatoka anaingia, lakini kwa ujumla ni kwamba anaishi katika uangamivu, ni maangamivu ambayo yameachiliwa ama yameruhusiwa. Ukisoma Ezra sura ya 8 mstari wa 21, Ezra sura ya 8 na mstari wa 21, neno la Mungu linasema, ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto Ahava, ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyoka kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na kwa ajili yetu na kwa ajili ya mali yetu yote. Sasa ukiangalia hawa ni wana wa Israeli, wao walifanya hivyo na wao wamewekwa kama msingi, maana Mungu alisema katika wewe mataifa yote ya dunia watajibarikia. Tukitaka tuone maisha mazuri ama tunapaswa tuende vipi, tunatakiwa tuangalie kwenye neno. Lakini neno la Mungu hilo hilo limemchagua Israeli kuwa mzaliwa wa kwanza ama kuwa dira ama kuwa uelekeo wa mataifa mengine, kwamba tujifunze kutoka kwao walivyoenenda na Mungu, walivyomwacha Mungu, mambo gani yaliwapata, lakini walipomrudia Mungu ni kitu gani ambapo pia kiliwapata. Sasa tunaona jinsi ambavyo tutakapomrudia Mungu kwa njia ya maombolezo, maana unaweza ukasema kwamba kwa hiyo sasa nini nitapata faida gani? Tunapomrudia Mungu kwa njia ya maombolezo, Mungu anasema kwamba yeye ndiye anayeruhusu mapigo, ama amemruhusu mtu mkatili, ama yeye ndiye amepiga. Na ndio maana ukisoma kwenye Yeremia sura ya 30 na mstari wa 12, Yeremia sura ya 30 na mstari wa 12, neno la Mungu linasema, maana Bwana anasema hivi, maumivu yako hayaponyekani na jeraha yako ni kubwa, hapana mtu wa kukutetea kwa jeraha yako, huna dawa ziponyazo. Wote wakupendao wamekusahau, hawakutafuti, maana nimekujeruhi kwa jeraha ya adui, kwa adhabu ya mtu mkatili, kwa sababu ya ukubwa wa uovu wako, kwa sababu dhambi zako zilikuwa zimeongezeka. Hapa Mungu anaweka wazi kwamba yeye ndiye ameadhibu, yeye ndiye amepiga. Kwa hiyo kama Mungu ndiye amepiga, unapataje dawa? Na hapa anasema huna dawa ziponyazo. Maana yake kwa lugha nyingine hujapata njia sahihi ya kuondoka kwenye shida ulionayo ama kwenye tatizo ulilonalo. Unajua unaweza ukawa na ugonjwa fulani, labda pengine malaria ama typhoid, lakini ukachukua dawa ya huku ukatumia upande huu, yani kinyume chake. Kwa hiyo ukachukua dawa ya malaria unatumia kwenye typhoid, haiwezi kukuponya. Sasa Mungu hapa anachozungumza anasema huna dawa ziponyazo. Sio kwamba hutumii dawa, yaani sio kwamba watu hawaombewi, sio kwamba watu hawaombi, watu wanaomba, watu wanaombewa, lakini hawajalenga shabaha. Kwa hiyo moja ya shabaha ni kugundua kwamba tatizo limesababishwa na nini, na hapa anasema kwamba mimi nimekujeruhi kwa jeraha ya adui, nimemruhusu adui na kwa adhabu ya mtu mkatili. Dawa ni nini? Iko kwenye Hosea sura ya 6, Hosea sura ya 6 na mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, njoni tumrudie Bwana, maana yeye amerarua na yeye atatuponya. Yeye amepiga na yeye atatufunga jeraha zetu. Baada ya siku mbili atatufufua, siku ya tatu atatuinua, nasi tutaishi mbele zake. Kwa sasa ukiangalia haya yote unaona kwamba ni wazi wazi kwamba hali halisi ambayo labda pengine inawatesa Watanzania kwa ujumla kwenye matabaka yote ambayo nimeyataja, matokeo yake ni kwamba tuliacha msingi wa neno ambao ni Kristo, tukageukia njia zetu na misingi yetu ambayo iliwekwa na mababa ya kuabudu miungu mingine. Njia pekee ambayo itatuponya na kustawi kuanzia ngazi ya chini kabisa, mtoto anapozaliwa, au upande wa wanafunzi, upande wa mabinti zetu kuingia kwenye ndoa, vijana kuingia kwenye ndoa, au upande wa wafanyakazi, wakulima, wafanyabiashara, wavuvi, wachimbaji wa madini na maeneo mengine. Njia pekee ya kutusaidia na kuponya ndoa na kuwapa watu uzee mwema kama neno la Mungu linavyosema ni kurudi kwa Mungu kwa njia ya maombolezo. Kwa baada ya maombolezo utaona ustawi, utaona matokeo makubwa sana kwenye taifa, kwenye jamii ambayo inatuzunguka na maeneo mbalimbali. Ukisoma Yoeli sura ya 2 mstari wa 15, Yoeli sura ya 2 na mstari wa 15, nataka uone matokeo. Sura ya 2 mstari wa 15 anasema, pigeni tarumbeta katika Sayuni, leo tungesema Tanzania. Takaseni saumu, kusanyeni kusanyiko kuu, kusanyeni watu, litakaseni kusanyiko, kusanyeni wazee, kusanyeni watoto. Manake kuanzia ngazi ya watoto mpaka ngazi ya wazee, kusanyeni wazee, kusanyeni watoto. Anasema na hao wanyonyao maziwa, bwana harusi na atoke chumbani mwake, na bibi harusi katika hema yake. Hao makuhani wahudumu wa Bwana na waliye kati ya patakatifu na madhabahu, na waseme, uachilie watu wako, e Bwana, wala usiutoe urithi wako upate aibu. Hata mataifa watawale juu yao, kwani waseme kati ya watu, yuko wapi Mungu wao? Kwa nini watu wanaokuzunguka ama kwa nini jamii inayokuzunguka waseme kwamba yuko wapi basi Mungu naye mwabudu? Yuko wapi basi Mungu? Kumbe shida ni kwamba sio kwamba kuabudu ndio kumwabudu Mungu wa kweli. Yuko Mungu mmoja, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, ambaye tunapaswa tumrudie na tunapaswa tumwabudu. Nini kitatokea? Anasema hapo ndipo Bwana atakapoona wivu kwa ajili ya nchi yake, akawahurumia watu wake. Bwana akajibu akamwambia watu wake, tazameni, nitawaletea nafaka na divai na mafuta, nanyi mtashiba kwa vitu hivyo, wala sitawafanya tena kuwa aibu kati ya mataifa. Sasa matokeo ya sisi kumrudia Bwana Mungu wa misingi ya Israeli kwa maombolezo, Mungu ataenda kuponya kila kitu, kuanzia uzao, na ataponya kazi za mikono yetu. Atawafanya watu wawe na kazi, Ataponya biashara, watu wakifanya biashara wapate faida. Atafanya kwamba watu wanapolima wavune, sio mvua za kuanzia lakini za kumalizia hamna. Atafanya wafugaji wafurahie ufugaji wao. Atafanya wachimbaji wa madini pamoja na wauzaji wafurahie kazi wanazozifanya. Lakini pia ataponya magonjwa namna mbalimbali. Kwa hiyo tunakualika Jumamosi hii pale katika uwanja wa magereza. Njoo baba, njoo mama, njoo kijana, njoo binti, njoo mtoto, njoo watu wa rika zote, wanafunzi, watumishi wa Mungu, karibuni. Haya ni maombi ya watu wote. Tuje mahali pale kwenye uwanja wa magereza, tulalame, tuomboleze mbele za Mungu wetu, tumweleze kwamba tumeacha misingi, misingi imeharibika, tulimwacha Mungu wa kweli, sasa tunamrudia Mungu wa kweli, tunakurudia Mungu wa kweli. Naamini, naamini, naamini kabisa kwamba tutakuja pale. Unaweza ukaja na magonjwa, unaweza ukaja hata na ukimwi, lakini ukaondoka pale wewe ni mzima, damu yako imetakasika. Unaweza ukaja pale na matatizo na shida mbalimbali, na umaskini na ufukara na madeni na matatizo mbalimbali katika maisha yako, misiba ya ndoa, matatizo ya uzao, mimba zinaharibika, mabinti mnapata shida kwenye masuala yenu ya kila mwezi, ama wamama na mambo mengine kama hayo. Uje pale uomboleze mbele za Bwana. Njoo pale. Ukija pale utaomboleza, lakini utatamka matatizo yako yote, utayazungumza mbele za Bwana. Utamweleza Mungu kwamba nimekuja kwa ajili ya msiba huu unaotesa ukoo, unaotesa familia, unaotesa jamii yangu, unaotesa wazazi wangu na ndugu zangu na watoto wangu. Utaeleza kwa habari ya uchumi wa kwenu ukoje, ndoa za kwenu zikoje, afya za kwenu zikoje, labda mnakufa katika umri mdogo, hamfikii umri ambao Mungu alikusudia, wajane kwenu wameongezeka na mambo mengine kama hayo. Nataka nikueleze kwamba njoo Jumamosi pale katika uwanja wa magereza, tuomboleze mbele za Bwana, tulalame mbele za Bwana, tuombe mbele zake yule ambaye tulimwacha, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Hakika nataka nikuhakikishie na nikuambie, Mungu akiturehemu ataponya nchi, Mungu akiturehemu ataponya ndoa, Mungu akiturehemu ataponya uchumi, Mungu akiturehemu ataponya afya, Mungu akiturehemu atarejesha elimu ya Watanzania iwe kama vile ambavyo yeye alikusudia. Utaona ufaulu utaongezeka. Lakini sio swala tu la ufaulu, wanafaulu ili waende wapi? Hatima yao ni nini baada ya kufaulu? Tusiwe na vitu vilivyokufa. Maana neno la Mungu linasema kwamba unalo jina la kuwa hai lakini umekufa. Unaweza ukawa na ndoa iliyokufa, unaweza ukawa na kazi iliyokufa, unaweza ukawa na biashara iliyokufa, unaweza ukawa na watoto waliokufa. Wapo wanaishi lakini wamekufa na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo tunachotaka ni Mungu atupe njia iliyonyoka na ahuishe vile vilivyokufa ili vipate kuwa hai. Tutalenga pia kwenye eneo la kuvuliwa mavazi machafu. Baada ya maombolezo tutavuliwa mavazi machafu. Mavazi machafu ni wakati mwingine yanabeba historia kwamba mnaitwa nyie wachawi. Kwa hiyo historia imedumu. Mtu anataka kukuchumbia ama umemchumbia, akishauliza akajua ukoo wako au kabila lako, basi anakuacha. Sababu ni nini? Sababu ni kwa sababu tu ameambiwa hawa watu kwa asili ni wachawi, hawa watu sijui wana walevi ama ni wavivu ama wana roho za namna gani. Hayo ni mavazi ambayo yanaweza, au wagonjwa, wana magonjwa fulani ya kurithi. Kwa hiyo hata kama mlishapona ama wewe ulishaombewa ukapona, lakini bado lile limebaki kama vazi ambalo linawabeba, limebeba huo ukoo. Kwa hiyo tutaomba, lakini tutavua mavazi. Lakini jambo lingine tutatapishwa vitu mbalimbali ambao umelishwa kwa njia za kichawi, yani kwa njia za zongo. Unakuta kwamba mtu anakutazama wakati unakula na kuingizia ugonjwa fulani, roho fulani, tabia fulani, ama unashangaa kwamba tayari ini lina shida, ama moyo umepata shida, ama mapafu na vitu vingine kama hivyo. Unapata tu ugonjwa fulani ghafla, lakini kumbe kuna mtu alikupiga jicho la zongo ama la kijicho, na matokeo yake huo ugonjwa ukaingizwa ndani. Na unaweza mkaingiziwa maroho fulani hata kuanzia kipindi cha baba zenu na yakaendelea mpaka kipindi cha watoto. Lakini tutaambatanisha na wale ambao wanalishwa vyakula wakiwa kwenye ndoto. Unakuta kwamba unalishwa vyakula, unalishwa nyama fulani, na wengine hata ukiamka asubuhi unashangaa kwamba anasikia ile ladha kwamba kuna kitu alikuwa anakula. Kama alikuwa anakula nyama, anasema nyama tu ambaye haielewelewi. Wengine wanaona wazi wazi wanaletewa nyama za watu na vitu vingine kama hivyo. Lakini wengine wanalishwa vyakula vya kiukoo kabisa, anaona mababu. Tena wakati mwingine hakumjua babu yake, lakini katika kule anapoota anamuona kabisa huyu ni babu na anamtambua kule kwenye ndoto, au bibi, na anamlisha chakula. Manake kuna mifumo fulani ambayo bado wanaendelea kukuingizia. Wengine wakilishwa hivyo, kama alikuwa muombaji haombi tena, kama alikuwa msomaji neno hasomi tena. Sasa hayo yote tutaomba na kutapisha hivyo vyakula vyote. Nilizungumzia kidogo Kwa habari ya kuna kitu kinaitwa maziwa au kunyonya matiti ya wafalme, neno la Mungu limezungumzia. Kama kuna matiti ya wafalme, ukinyonya matiti ya wafalme ni ili roho ya kifalme iwe kwenu. Sasa kwa asili mtu anaweza akanyonya pia maziwa ya ukoo wake. Kama ni wafukara wanakuwa wafukara. Nikisema maziwa sizungumzii maziwa yale ya mama, nazungumzia mifumo fulani ambayo anainyonya katika ulimwengu wa kiroho kulingana na mazingira aliyozaliwa na aliyokulia. Hivyo vyote pia ni maombi maalum. Baada ya maombolezo tutaomba ili watu watapike hivyo vitu ambavyo walilishwa kwa namna hiyo. Lakini nisema tutavuliwa pete za maagano mbalimbali ambazo tumevishwa. Kuna watu wanaota kwenye ndoto anavishwa pete, anaingizwa agano la pete, anafunga ndoa, hata kama yuko kwenye ndoa yake, anashangaa tena anaoa ama anaolewa tena na vitu vingine kama hivyo. Hayo yote yanaleta shida. Kama yuko kwenye mahusiano ya ndoa, ndoa inaleta shida. Kama ni binti au kijana kuingia kwenye ndoa inampa shida na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo mimi nataka nikueleze kwamba Jumamosi tarehe ya 21 usikose pale katika uwanja wa magereza. Acha kila kitu. Hata kama ni biashara, hebu Jumamosi funga, tumwambie Mungu, mimi naenda kuomboleza. Kama ni mfugaji, kama ni mkulima, kama ni mchimbaji wa madini na vitu vingine kama hivyo ambao unafanya shughuli unajishughulisha nayo, hebu Jumamosi toa hiyo siku kama sadaka kwa Mungu, kwa sababu hata kipindi cha wana wa Ninawi ni kwamba walipoambiwa wafunge na waomboleze, sidhani kama siku ile kuna mtu alienda kazini ama alienda kwenye biashara au kwenye kilimo ama kwenye ufugaji. Lakini utafaidikaje utakapokuja pale? Ni siku moja, lakini utafidia mambo mengi ya siku nyingi, ama muda ambao ungekaa labda dukani kwako ama kwenye migodi ama kwenye kilimo ukaenda kupalilia na vitu vingine kama hivyo, au kufanya kazi yote shambani ambao ungeifanya kwa yale masaa, lakini masaa yale ukiyatoa kwa ajili ya Bwana, Mungu atakufidia kwa kiwango cha ajabu sana. Kwa njoni wanafunzi tuomboleze, njoni watoto tuomboleze, njoni wa baba, njoni wa mama, njoni wazee, njoni watu wa rika zote, wajane na yatima, jamii kwa ujumla, njoni pale katika uwanja wa magereza tuomboleze mbele za Mungu katika maombolezo makuu ya kumrudia Bwana na kuirudisha Tanzania mikononi mwa Bwana Mungu wa misingi ya Israeli. Hakika naamini kwamba Mungu anaenda kufanya kitu kikubwa kabisa katika maisha yako. Mungu akubariki.